Mtazamaji wa Nashon TV, na kipindi hewani ni kipindi chako pendwa cha michezo kabisa, ambacho tunakuletea habari kubwa za usajili na yaliyojiri katika habari za kimichezo. Na asubuhi ya leo niko hapa kukuletea hizo habari ambazo unazihitaji wewe kuzipata kutoka hapa Nashon TV. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hauja like, hauja comment, uweze kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa. Na nikushukuru tu wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, umesubscribe, umelike na umecomment pia na umeweka notification hapo hivi ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa. Kwa siku leo tuko hapo kuletea habari kubwa ambazo zinaendelea katika usajili wa hapa Tanzania na zikihusisha klabu zetu kubwa za hapa Tanzania, especially Yanga na Simba. Na kwa siku ya leo tuko hapa kukuletea habari kubwa ambayo inahusisha klabu ya Simba, ambapo sasa juzi tumeona wametoka kufanya mkutano wao mkuu na wana malengo makubwa katika siku zijazo kwamba wanataka kuchukua kombe la Kafu, yani kombe lile la Kafu ambalo mara nyingi amelichukua Al Ahly, wanataka lichukue Simba kwa mikakati ambayo wamejiwekea wao. Na sambamba na hayo sasa yanajengwa na mengi, na tuliona Tajiri Mo kaongea mengi pale, lakini kwa siku ya leo sio kuzungumzia kwa ajili ya namna gani watachukua kombe, ni kukuletea usajili ambao watu wengi wanahitaji kuona na wanahitaji kusikia ukiwa umetoa pale Msimbazi. Baada ya usajili ambao wenyewe unazungumziwa kwa hali ya juu zaidi ni namna gani wataweza kumpata Feisal Salum Sofi, huyu mchezaji wa Azam ambaye bado ana mkataba mmoja na Azam Football Club. Kwa hiyo Tajiri Mo mwenyewe na Salim Try Again walijaribu kuzungumza kuhusiana na Feisal kwamba bana, bado sasa hivi Feisal ana mkataba na Azam. Kwa hiyo hawawezi wakaja hadharani wakaongea kwamba tumefanya naye mazungumzo ili hali bado klabu yake inafanya nini, ina mkataba naye. Kwa hiyo shabiki yoyote wa Simba au mtu yoyote ambaye anashabikia mpira anatakiwa kuelewa kwamba ni makosa kisheria kuzungumza au klabu au uongozi wa klabu fulani kuzungumza na mchezaji wa klabu nyingine iwapo bado ana mkataba na timu nyingine. Kwa hiyo kwa kuhusu swala la Feisal Salum Sofi, huyu mchezaji wa Azam, inatakiwa wasubirie zaidi ya miezi 6 ikibaki. Unaona? Kwa hiyo kwenye mkataba wake ukibaki miezi 6 na hana mazungumzo na timu yake, anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine, wakakaa mezani kwa ajili ya maslahi yake. Lakini bado Azam wanaonesha nia ya kumhitaji Feisal, na ambapo baada ya mechi ya Namungo walikaa mezani kwa ajili ya kuzungumzia kumboresha mkataba wake, ambapo Feisal hana nia ya kuendelea kubaki Azam, lakini amewapa masharti ambayo Azam anatakiwa kuyafuata ili yeye aendelee kusalia kwa mchezaji wa Azam, ambapo moja ya sharti ambalo ya Azam wamepewa na Feisal ni zaidi ya kumlipa milioni 70 kwa mshahara wake ambao yeye amejiwekea, kwamba kwa renki yake anajiona, kwa renki yake aliyofikia, kwa hiyo anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kupewa mshahara wa milioni 70 ili aweze kusaini mkataba mwingine na Azam Football Club. Na Azam Football Club wanafanya hivyo hayo yote ili kuimarisha au kuzidi kumiliki zaidi Feisal, kwa sababu ukiangalia bado ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo bila kufanya mazungumzo naye anaweza akatoka free agent mwaka msimu unaokuja, na kama inavyohusishwa Simba wanamhitaji dirisha dogo. Sasa ndio maana anajaribu kuforce kwa namna yoyote ile ili Feisal apate mkataba, lakini habari ya ukweli ni kwamba bado mazungumzo ya Simba na Feisal hayajakaa standard kama watu wanavyowadhania. Bado hayajakaa kwa sababu anasubiriwa klabu yake, yani kwamba Simba ikitaka kuongea na Feisal wakaongee na Azam na sio Simba kaongee na Feisal. Hizo porojo zingine ambazo nazisikia huo ni uongo, kwa sababu hakuna kithibitisho chochote ambacho kinathibitisha kwamba Simba wameongea na Feisal, ambapo kitu ambacho kinatakiwa kama ni Simba wakae mezani na Azam kwa ajili ya kumpata kiungo namba 10 huyo Mtanzania Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo kama Simba wanamhitaji Feisal wanatakiwa kaongee na Azam na sio Simba kaongee na Feisal. Kwa hiyo habari kubwa ambayo ya siku ya leo nimekuletea ni hapa ya Feisal Salum Sofi kuwa kutoa Msimbazi mpaka Simba kaongee na Azam. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba ni wakaongee na Azam ili kuweza kupata saini ya huyu kiungo mshambuliaji, na kama wanataka wao kwamba wanamhitaji Feisal zaidi, watakiwa waende na kibunda mezani, ambapo sasa hivi bado ni bilioni 1 na point, lakini ifikapo dirisha dogo atakuwa na kama milioni 600.
Kwa sababu mkataba wake utakuwa umebakiza mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hiyo bana, watu wengi ndo target yao watu wengi kwamba inapofika milioni 600 wanaweza watu kama afford, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Feisal ana mkataba na ana price kubwa sokoni. Kwa hiyo wanasubiria kwamba vitu viachie ili na wenyewe waweze kumiliki Feisal Feitoto. Bana, mimi sina zaidi ni kwamba nikuletea hiyo habari ya Feisal, na sasa tunaona kabisa kwamba Simba wako kwenye hizo hatua ambazo wanahusishwa nazo, lakini hazina ukweli bado, bado ni tetesi. Watu wanazungumza, lakini bado ni tetesi kwamba Feisal atatua Msimbazi. Kwa hiyo ni kusii tu bado ambaye bado hujasubscribe au hujalike au hujacomment, fanya hivyo na ufungue alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nation TV. Nikutakie tu wakati mwema.